Islam, maulama wanasema mwenye anakula mali ya mayatima akona adhabu aina mbili. Kwanza, siku ya Kiyama atapata adhabu ya moto kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innama yakuluna fi butunihim nara. Na inasema hapa hapa duniani pia kuna adhabu nyingine utapata, kama tadinu tudanu. Allah anasema waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim. Wakati ambao kwamba fikiria wewe umekula mali ya mayatima alafu ukafariki wewe ukaacha watoto wako mayatima. Wakati unaondoka unajua watoto wako mali yao utaliwa, wewe utasikiaje ndugu zangu Waislamu? Kwa nini mali ya watoto wako waliwe? Ni kwa sababu wewe umekula mali ya wenyewe. Kwa nini ulishe watu wengine mali yako watoto wako wadhulumike? Ni kwa sababu kama tadinu tudanu, aljaza min jinsi al-amal, vile utakufanya utalipwa. Utaondoka wewe, utaacha watoto wako wamedhulumiwa, haki zao zimeliwa, mali yao yameliwa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wewe ulikula mali ya mayatima. Kama tadinu tudanu, ufanyavyo utalipwa. Ndugu zangu Waislamu, usile mali yatima ili mali ya watoto wako yasiliwe. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupatia wasia. Hadithi imepokewa na Abu Huraira radhiallahu anhu, anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ahraj malu dhaifaini almar'a walyatim. Mtume anasema ahraj malu dhaifaini, na wahusieni nyinyi mujiepushe na mali ya watu wawili wadhaifu, watu aina mbili ambao kwamba ni madhaifu, na wahusieni msikule mali yao. Ndugu zangu Waislamu, Mtume anatupatia wasia akisema ijtanibu, jiepusheni na haya ndugu zangu Waislamu, mali dhaifaini, mali ya wawili wadhaifu, almar'a walyatim, mwanamke na yatima. Usile mali ya mwanamke kwa sababu yeye ni dhaifu ukamdhulumu. Usile mali yatima kwa sababu yeye hana wa kumtetea, unamdhulumu. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, ukila mali ya yatima usione umekula mali, lakini ujue umekula moto. Ndugu zangu Waislamu, ala tastahi annasu yakuluna at'ima wa anta taakulu nar, wewe ni haya watu wale vyakula, wewe ule moto. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ashakusema, Mtume sallallahu alaihi wasallam ashasema ya kwamba siku ya Kiyama kutafufuliwa watu kwa waka moto kwenye midomo yao. Ndugu zangu Waislamu, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia watu ya kwamba kuna watu kutafufuliwa siku ya Kiyama midomoni mwao mwatoka moto, na masikioni mwao na machoni mwao. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, man haula, hao watakuwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia al-akilin amwal yatama dhulma, ni wale ambao kwamba walikula mali ya mayatima kwa dhulma. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, kuna sahaba alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu mwenye kula mali ya mayatima. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, mtu anayekula mali yatima, kama qala jalla sha'nuhu, innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma inma yakuluna fi butunihim nara fahuwa yaakulu an-nar. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomjibu sahaba hivyo bila ya kuulizwa tena, Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe akasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa ashaulizwa hivyo akajibu. Sasa anajibu yeye mwenyewe, anaeleza tena, anaendelea kueleza bila kuulizwa swali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ambaye kwamba atakuwa ana yatima anamlea hata yanqati al-yatam, mpaka ule uyatima utaisha.
Atamlea mpaka awe barobaro, afikie wakati ambao kwamba anaweza kujikimu mwenyewe, au yastaghni binafsi, kama tulivyosema, ama anaweza kujikimu mwenyewe, kujisimamia mwenyewe, kisha ampatie mali yake. Aujaba Allahu lahu aljanna. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu kama huyu Allah amempromise atamuingiza peponi, kama aujaba akil yatam mali yatama nar, kama ambao kwamba yule ambao kwamba atakula mali ya mayatima ataingia motoni. Ndugu zangu Waislamu, ala tastahi? Je, huoni haya ndugu yangu Muislamu? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu ambaye kwamba atalea yatima, amlee vizuri, ampatie haki yake, ataingia peponi, na yule ambaye kwamba atamdhulumu yatima ataingia motoni. Ala tastahi takhtaru nar ala aljanna. Wewe ni haya uchague moto uache pepo. Nafasi ama chansi ya kupatia wewe pepo ni hii, unamlea yatima, unampatia haki yake vizuri. Ndugu zangu Waislam, Mtume ama Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuingiza peponi, lakini wewe ukachagua moto, ule mali ya mayatima. Kisha ndugu zangu Waislamu, sisi tuna ada, utaona mtu akitaka kujipigia debe ama akizungumza na watu, ataona Allah anatoa sababu, anasema katika kuoa, anasema Allah anasema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Yani anaanza kusema kwamba Allah mwenyewe ameanza na wawili. Hii aya anaianzia hapa, lakini aya haianzi hapa. Wa in khiftum alla taqsitu fil yatama, aya mwanzo wake inaanza na mayatima. Hii yote story ya kuoa imeanza huku. Tuache hapa katikati, tuanze mwanzo. Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Lakini mtu tunashika hapa wakati ambapo kwamba tunataka sisi. Sijasema ni makosa, wala sijasema kwa nini mtu aanze hapa. Inaweza kuwa maudhui inazungumzia masala ya ndoa, lakini nazungumzia kwamba hikma ni nini Allah kashikanisha hapa. Yote unaoa kwa lengo la kuchunga mali ya mayatima, yote ni kwa hali ya kumchunga ule yatima mwenyewe, si lengo la kuwa bibi wengi tu. Ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Allah anakupatia mbinu namna ya kuchunga mali ya mayatima. Lazima uchunge mali ya mayatima, ndio Allah anakupatia zile asbab, anakupatia zile njia za kwamba wewe utachunga vipi mali ya mayatima. Ndugu zangu Waislamu, hadithi imepokewa na Abu Hurairah radhiallahu anhu, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema yub'athu yawmul qiyamah qaumun min quburihim, kutafufuliwa watu siku ya kiyama watoke makaburini mwao. Tuajiju naru min afwahim, itakuwa moto unatoka katika milimi yao ama katika midomo yao. Qila man haulai ya Rasulullah, ni nani hao ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innal ladhina yaakuluna amwal yatama dhulma, ni wale ambao kwamba wanakula mali ya mayatima kwa dhulma. Ndugu zangu Waislamu, kwa nini umdhulumu yatima? Ndugu zangu Waislamu, watu wanasihiani, tupatiane nasiha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema unsur akhaka dhaliman au madhluman, mnusuru ndugu yako aliyedhulumiwa ama anayedhulumu. Mnusuru dhalim na madhulum. Ndugu zangu Waislamu, masahaba akamuuliza, almadhlumu tunamjua aliyedhulumiwa, ama dhalim tamnusuru vipi? Ndugu zangu Waislamu, unamnusuru kwa kunasihi, wapatie nasiha ndugu zangu Waislamu, tunasihiane ndugu zangu Waislamu. Sisi Waislamu tumesifika na sifa ambazo kwamba wasiokuwa sisi hawana. Ndugu zangu Waislamu, Allah anasema lu'ina alladhina kafaru min bani israila ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Walikuwa wakatazani ndugu zangu Waislamu, tukatazane. Ukiona mwenzako ambao kwamba unajua huyu analea mayatima, Unampa nasiha ili apate pepo, asije akajidhulumu, bali ya kula mali ya mayatima yeye akawa anakula moto. Ndugu zangu Waislamu, akadhania yuala mali ya mayatima, kumbe yuala moto. Ndugu zangu Waislamu, innal ladhina yakuluna amwal yatama dhulma inma yakuluna fi butunihim nara wasayaslawna sa'ira. Ndugu zangu Waislamu, na Mtume ashatuambia ukichunga yatima na umpe haki yake utaingia peponi. Tuchagueni pepo, tuache moto. Ndugu zangu Waislamu, ala nastahi. Ndugu zangu Waislamu, tumuone haya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusikule mali ya mayatima. Mpaka hapo inshallah, wabillahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.